Tungali tunaendelesha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Mungu ni mwema kwetu kuona watumishi wametupokea na kuona tumefanya kazi ya Mungu pamoja na watumishi wengine wenye hatujawahi waona wala kuwajua. Si ndio jameni?
Ndio.
Hakuna wengi walikuwa wanajua, hawajui askofu wetu Bishop Israeli na wale wengine. Na wengine hawakuwa wananijua mimi. Lakini nimejulikana kwa sababu ya Mungu kupitia watumishi wake. Amen.
Amen.
Naitwa Rachel ama Raheli ama Recho Debora Nabisheko. Kutoka CEPAC Filipi Kakungo Uvira. Mimi ni mwimbaji pale mkwaya Filipi, ile kwaya kubwa. Amen.
Amen.
Niko kiongozi wa wadada wote wenyewe wako pale. Mimi ndio kiongozi na kwa chini yangu ndio nabaki nabeba. Na namshukuru Mungu kwa sababu Mungu ni mwema.
Amen.
Nimeongea na mchungaji wangu, na mchungaji mzuri sana. Mchungaji wangu Kahwege ndamsema kwa sababu ni baba yangu. Nimemwambia niko Bujumbura lakini sitavuka Kongo. Akaniambia hamna tatizo mwanangu. Hawezi kupata wachungaji wawili. Uisha kumaliza miezi 6, kisha urudilia hapa karibu. Wewe ni mchungaji mzuri, niko vizuri. Ananiambia wewe piga injili nasikia mko na bishop. Akaniambia nikusalimie. Amen.
Amen.
Namwambia anatumia pasta Daniel, anambia baba nipo hapa. Akaniambia siku ya Jumatatu, maana siku ya kwanza inabidi nije nifike hapo Bujumbura nikuone. Akasema hamna tatizo. Amen.
Amen.
Kaa vizuri na wachungaji wako. Kama leo tunasonga mbele kwa sababu ya wachungaji. Hauwezi ukaendelea ukajulikana bila vitambulisho vya watumishi. Hata uwe na karama zaje, kama uyashuka chini ulelewe.
Amen.
Kupitia yule mtumishi akupe kitambulisho cha kujulikana, hauwezi ukafika mbali. Mungu atusaidie. Lakini mtu akishakuwa na karama anasema mimi na karama yangu. Pamoja na karama yako inastahili ulelewe. Mimi na ushuhuda mkubwa, lakini inabidi nikae miguu ya watumishi. Mliona picha hapo nje. Namna uliona picha ya kile kidonda ndio tumbo yangu ilivyo wazi. Vile vile uliona ile picha nje. Ndio namna nilivyo. Ni kila chakula natoka nje. Amen.
Amen.
Nimevaa usiku niko na hofia hii nguo. Nimeweka nguo nyingi kusudi isiende chafuka, lakini nguo inaanza kukamata na inashika na nitashi. Nikivua nguo inabidi nifue. Lakini naishi hivyo miaka 24, miaka 24.
Amen.
Dunia hayawahi jua kama niko na ushuhuda, lakini niko naomba Mungu. Hata marais wajue kama kuna Mungu. Amen.
Amen.
Hata hizi makanisa makubwa makubwa tumezifikia. Mimi nani barua yangu kwa hapa Kundahangwa. Mungu aliniambia nazunguka lakini hawafika Ndahangwa. Peleka barua pale, bora ni wewe unafika. Kisha zunguka. Nilipofika akaniambia tunapokea hata mwenyewe tulialika. Nikasema barua hii. Na hizi barua kubwa kubwa zinatoka kwa bishop, ba representant wa CEPAC ya Kongo. Tulienda na dada yangu representant ananiambia leo chukua na kia tafuta barua, ananiambia beba barua ifike pale. Kisha uniachie njia. Tukakaa Bukavu wiki mzima tunamsubiri representant wa Kongo. Unajua CEPAC ya Kongo ni kubwa. Kumwona bishop representant wa Kongo haiko lele mama, haiko kulamuka na kukaa. Lakini alinikabidhi kwa representant wa Kongo wa FPC, akaniambia huyu mtoto ana ushuhuda, anabidi ashuhudie. Nikazunguka Tanzania ku FPC. Huku nikamwambia bana nituma Bujumbura nataka barua, kaandika. Kavu ya kasinye kwa hiyo barua hapa Kundahangwa nikaifikisha pale. Akaniambia tuna mwenyewe tunaalika ndio tunatumika. Akasema sina shida. Mungu ananiambia umemaliza deni. Nilikwambia ufika tu Kundahangwa ili watu wanisikie pale. Hapa sina deni Kundahangwa mchungaji wangu. Barua zilifika pale na hivi Kongo ilikuwa imepiga saini nne.
Hapa ndio Ndahangwa.
Amen. Amen. Lakini leo wanaanza kasema niko hapa. Mungu akaona hivi nishuhudie ndio mara kwanza nafika Bujumbura. Hatutaacha kutumikia Mungu kwa sababu ya makanisa mengine madogo. Lakini kuna shauri nilivumilia, mchungaji wangu akaniambia hivi.
Kabla hujaenda kwa makanisa mengine mapembeni, ili Ntahangwa sije ikasema neno mbaya. Usipite kwa mengine. Subiria kwanza siku utafikaka Ntahangwa. Ukimaliza wakapokea wala wasipopokea, nenda sasa. Nikamtii baba yangu. Niko Malawi, Mungu ananiambia tafuta barua upeleke Ntahangwa. Ibakikataa na wa mikono. Bakikubali tumika. Nikapambana na mabarua. Barua ya representante kule Bukavu, barua ya Kabuye. Kabla ya delegation, barua nani signature delegation ya mchungaji wangu, signature nne. Lakini sekretari kanambia hivi, hatupokeake mwenyewe, hatujali. Nikamwambia Mungu sina kosa na hii kanisa. Lakini leo wakasikia sema alikuwa kwa yale makanisa madogo madogo. Mungu yeye ana kanisa. Mbingu kuna Wakristo waliookoka. Amen. Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nilikuja kushuka kwa mchungaji kule, kufika kwako nilikuwa nilipitia Ntahangwa, nilipitia kanisa hili Ntahangwa, nikatoka nikafika FPC. PCT akaniambia hapa ashakuwa mwingine askofu mkuu umkute Dar es Salaam. Nikafika pale wakanipokea, wakaniambia watapanga na baba yapanga. Mungu akaniambia ni mimi ni tajiri. Songa mbele tu. Na hapa ninasema hivi sirudi. Natoka kwa baba naingia natafuta visa ya kwenda South Africa, hakuna kulala.
Amena.
Ninaambiaka Mungu hivi na matatizo na magumu ya kidonda ndatumika tu.
Amena.
Sitakaa chini. Kwa sababu nimebaki mzima sikufariki. Sitakaa nisipomtumikia Mungu wangu. Niko natoka hapa naingia Dar es Salaam nakatisha kitambulisho mie huyo anapita naondoka. Kuna mtu ananiambia niliona ushuhuda wako, ananiambia natoka Amerika nije niuchukue Mkiingereza niupeleke. Niko namsubiri auchukue Mkiingereza aupeleke bazungu nao wasikie. Nikitoka pale naondoka, ananiambia visa ndaichukulia Lubumbashi, Lubumbashi visa. Ananiambia ukichukua visa Lubumbashi ya South Africa upite Zambia, Zimbabwe, naingia kule.
Ni mara moja tu.
Mpaka nipambane mpaka kieleweke. Nimefika kwa huyu mpakani hapa, huyu mpakani ananiambia hivi, mama anafanya kazi gani? Huyu Mtanzania hapa mpakani. Nikamwambia mimi ni evangelist, akaniambia nakuona, lakini tafuta permit. Utafungwa, kina Petro walifungwa. Mbona aliniambia mpakani wewe baba? Nikamwambia hivi, nikacheka tu. Nikasema sasa, ule mchungaji wa Kigoma akaniambia hivi, sasa ukitafuta permit, kwa ni Tanzania tu ndio utatumika. Tutazunguka fasi yote.
Dunia ni kubwa.
Nikasema ni kweli, hivi niko na pasipoti yangu hamna tatizo. Nikipiga hapa wiki mbili wiki tatu naruka. Na vile nishakuwa na bishop wangu hapa, basi.
Mfereji
Mungu atubariki sana. Juu ya watu, juu ya wanadamu wasikuzuie usifanye kazi ya Mungu. Lakini hakikisha unatimiza yale Mungu anataka. Namna unavyoona hiyo picha hapo nje. Hapa njoo walipiga hiyo picha ule mwenye kwa kaka hapo. Bakasema bainenepesha. Hapa hapa tunakutanana na naambia tupige picha kubwa. Usiwazie kama yashapita kile kidonda kisha kiko vile vile kiko vile vile nakula chakula natoka vile vile naona tumbo yangu ilivyo. Nikikuonyesha tumbo mgonjwa wa akili, mgonjwa mwenye anasikia ka pressure, yani tasio, haona yake tumbo yangu. Akiona anaanza zimia tu.
Mke wangu aliniambia vile asema haiko kawaida kuona sababu.
Ni hatari kama una roho ya Mungu.
Hata mwenyewe sijaonaga niliogopaga.
Lakini natembea vile kwa sababu ya Mungu. Naweza nikakaa na wewe, unasikia pumu zinapita puu puu. Wewe unakuwa unajiuliza huyu mtu anapitisha pumzi ya ananiambia watu mifuzi. Kidonda ndio kinapumua vile. Hata nilikuwa katika mkutano hivi naambia Mungu angalia, Mungu ananiambia kaza roho. Kuna kitu nakuwekea. Amen. Lakini fanya vizuri katika matatizo. Usiseme Mungu alinioneaka. Kuna kitu Mungu anafanyaka kwako ili wengine waokoke kupitia wewe. Wewe ni aibu kwako, lakini kio kinaokoa wengine. Lakini jikaze, upambane mpaka kieleweke. Jina la Bwana libarikiwe. Tusome ile verse ya Luka yenye tulianzia kwa Luka 16 mstari wake wa tunaanzia mstari wake wa 20. Tunaongelea mambo ya ule tajiri na Lazaro. Lazaro alikuwa mtu mwenye donda, lakini hakutupa imani, alizidi kusimama na Mungu. Hata watu walichoka, lakini yeye alibaki na Mungu. Hata walimtenga watu wake, lakini alibaki na Mungu. Luka 16 mstari wake wa Wa 20, yaani 20. Biblia inasemaje? Tuzungumze tusikie neno la Mungu nasema nini. Ule kuzimu aliinua macho akaangalia.
Alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Akalia akasema, "E Baba Ibrahimu, nihurumie, umtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu."
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Amena.
Mungu atusamehe sana.
Amen.
Amena.
Kwa sababu kule kuzimu aliyainua macho. Usiwazie kama umeugua leo na fariki mambo yamekwisha. Uongo. Unakufa unaenda tena kuishi. Kuna kuishi kwenye uzima wa milele, kuna kuishi kwenye mateso ya milele.
Kweli.
Kuzimu kuna uzima wa milele, huko huko tena kuna uzima wa mbinguni. Watu wote wanaishi kwenye mangojeo.
Kweli.
Wewe kama umeenda kuzimu, uko kwenye mangojeo ya hukumu ya mateso. Huyu hapa hajafikia mateso ya moto ya jehanamu. Iko kwenye wanangojea ile moto, bado moto. Bila kwambia sema aliyainua macho, anaisha fariki. Mtu anakuambia kanda jinyonga nikufe nimeteseka. Jinyonge, jinyonge vizuri tu. Unawazia kama kujinyonga kwako ndio utapona mateso. Mtu amekufa, alikuwa tajiri, amedumbukia kule na dhambi zake za miaka na matatizo ya miaka. Anakaa kule analia, anaona macho, anamtazama maskini aliyelinda nafsi yake katika upendo wa Roho Mtakatifu. Akasema katika mateso yangu acha nimuite. Akamwambia Ibrahimu, mwambie. Ibrahimu akasema nimwambie nini? Ni aibu ya kuona hataweza kuongea na mtu aliyemtesa. Ndio maana maombi yangu mimi naliaka nasemaka hivi, aliyeniloga Mungu anisaidie nisikutanane naye motoni. Omwe awe motoni na mimi niwe mbinguni.
Kweli.
Anayekutesa omba Mungu msikutanane naye katika moto.
Ndi.
Umwateseke mwenyewe kuna uko unakula mema ya mbinguni.
Kweli.
Unajua huyu tajiri anaanza omba maombi ya kuomba. Naomba, naomba, banaombeaka duniani. Mchungaji alituambia hapa tuombe. Akasema wamoja anaomba na kusema Mungu Baba, maombi yaende. Mungu Baba, zile mboga watazikula watoto, maombi yaende. Mungu Baba, yeye ile soko inaanza, maombi yako yaende. Omba, unaacha kwanza vile vya nyumbani. Usianze kuja kuomba namna huyo uko naomba huyu tajiri. Anaomba na kuomba na kusii, utasii nani? Matengenezo ni hapa hapa chini ya jua. Ukikosea kutengeneza dhambi zako za siku, basi. Kuna watu wana dhambi za miaka, kuna dhambi za miezi, kuna dhambi za siku, hawayatengenezaka. Usiwazie kama dhambi zinaisha juu wewe uliokoka kwa batizo wa maji mengi, never. Dhambi zinaisha kama ulifanyaka dhambi, ukatafuta watumishi,
Kweli.
ukakiri. Patia mwenzako mkono, mwambie sikia neno. Hiyo ndio dhambi zako zitatoka. Kama uliokoka ukabatizwa, dhambi zinakusubiri. Zikiri kwa kinywa chako utaokolewa na kwa kinywa chako utahukumiwa.
Amena.
Kama unajua uliokoka, ulikuwa kule, ulikuwa unafanya uzinzi, ukapigana, ukaua, ukatoa mamimba, ukaja ukaolewa, dhambi na kusubiri, ule mtoto anakungojea, kale katoto kenyewe ulikunywa dawa kwenye kakitu ka hivi, kanasubiri kale katoto, alikuwa mimba ya mwezi mmoja, kana kusubiri. Fanya hii, maona hao watumishi. Hapana wanakuita hapa, fanya hatua utubu, lakini nenda kwa mtumishi moja kwa moja. Naomba Mungu anisamehe. Nilifanyaka moja mbili tatu. Bana anakuombea sala ya toba. Hauta, na ndio maana uko nasikia mchungaji anakazia sana wachungaji. Basio wachungaji bazinifu. Juu kama wewe mchungaji ulizini, hautaombea mwenzako dhambi toke.
Kweli.
Sijui kama kinaeleweka namna niko nazungumzia.
Ndio.
Ndio.
Na ndio maana nakwambia hivi.
Ukiongozwa na kipofu na wewe utakuwa kipofu. Juu hana nguvu za kuondoa dhambi, hana ule uwezo mbele za Mungu. Juu dhambi nafunga maombi isiende.
Kweli.
Mwingine anakuambia nilishaka nilijiombeaka, lini ulijiombeaka dhambi katoka, maombi itapita wapi? Maombi ule wakati unatubu, ule mtumishi mtakatifu ndio anapeleka maombi. Inapenya, anatamka jina lako. Anasema fulani ametubu, wanaingia mtabu ya hukumu, wanavuta. Wanaandika mkitabu cha nini? Cha uzima. Sianze kuwa nakuja kuomba kwa huyu baba nungali duniani. Na kusi Ibrahimu, mwambie Lazaro, umwambie Lazaro wakati ulikuwa unakula vinono unashiba, hukumwona mlangoni kwako na vidonda kuna unaangusha makombo njoo agote aweke kinywani. Leo nimwambie Mungu atuhurumie. Sisi sote tupiganie paradiso. Hautaweza moto wa jehanamu. Jitahidi, piganisha ukaingia katika lango la mbingu. Huyu baba alimwambia neno moja hivi, kwenye wewe upo na sisi katikati yetu kuko nini?
Shimo.
Kuko shimo kubwa.
Shimo ndefu.
Hatuwezi vuka kwenu na nyinyi hamwezi kuja kwetu.
Yo.
Hata tungekusaidia hakuna namna. Mungu aliweka shimo. Katoto kako kako motoni. Niko nashangaa wa mama, mnaachilia watoto. Mtoto wako anamwachilia, ambia mtoto. Mwambie. Hata mtoto atakataa kusikia, mwambie. Siku moja tulikuwa naongea na pale nyumbani, baba alikuwa. Mtoto wake akaja akasema hivi, basi kujipa kuvaa nako masuruali hivyo na hivyo. Mchungaji alisema akasema hivi. Akanisaidia. Hivi vya mapambo mbinguni wao watahukumu tu. Msijifariji wanangu. Lakini mtoto anakutana ni mchungaji Mkristo kanisani, watoto wanapotea kwenye mapambo, unashindwa kusema. Wewe ni mchungaji wa nyumba yako. Mchungaji haiko tu tunawaona hapa. Kila mama hapa na kila baba uko mchungaji wa watoto wako. Kila mtu kuna mchungaji wa nafsi yako. Ambia watoto kama watakusikiliza, wewe ushasema. Na siku atapotoka, siku ya moto jana, mtaambia mama yenu aliwaambia. Hamkusikia, tulisikia. Kwa nini hamkusikia? Lakini kama ukusema wewe mama ulipenda paradiso, ukaacha watoto, ale au kusema kama mtoto amekushinda sema tu, wewe mwambie tu. Hautafurahia kusikia mtoto wako uko motoni, hautafurahia.
Ndio.
Mchungaji wangu endelea kunisomea ili waelewe hao watu niko nawaambia kitu gani, wewe ushawaonyaonya hapa. Amen. Amen. Hapo chini baba yangu. Hiyo tu kama ulishia kungapi pale.
Luka pale. Tunasoma tena katika jina la Yesu Kristo. Bila shaka ni Luka 16 na tulishia kwa mstari ule wa
Pale analomba toni.
hapa kwa 21. Anasema yeye, basi akalia akasema, Baba Ibrahimu, nihurumie, mtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. 25 anasema, Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe uliyapokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro vivyo alipata mabaya, na sasa yeye yupo hapa anafarijiwa, na wewe unaumizwa.
Ndio. Anafariji. Iko hapa anafarijiwa na wewe unaumizwa. Ukakutana mtu anakuambia sitakubali kuzeeka. Ningali jeni. Ningali najipamba. Ningali najiweka, jiweke vizuri. Utakoma. Utalia. Mtu alikuwa mweusi anakuwa mweupe. Anabadilisha rangi. Munjo ndakuwa vizuri. Sawa. Sawa. Hapa sitakubali kuzeeka. Sawa, hutakubali kuzeeka. Aseme mwenzako anafarijiwa na wewe unaumia.
Unaumia sasa.
Bwana umia duniani, mbinguni farijika.
Amina.
Amen. Umizwa duniani, mbinguni bakufariji.
Amina.
Mupo.
Tupo.
Kama mupo manake hapo mko ba paradiso.
Tupo.
Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Achana na mambo ya kuigaiga.